Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Karibu mchungaji.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi napenda kuwakaribisha watoto wa Mungu mahali popote pale tulipo katika ibada yetu hii takatifu ya siku ya Bwana. Karibuni katika ibada hii ili tuweze kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Naomba tufunike macho yetu tupate kukaribisha uwepo wa Mungu, kisha tutasikia zaburi ya siku ya leo, na mara baada ya zaburi hiyo nitawakaribisha watumishi wa Mungu waimbaji ili waweze kutuingiza kutuandaa kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Naomba tu shukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutupa siku nyingine tena. Tunakushukuru kwa kutupa wakati mwingine tena, kila saa na kila wakati. Uaminifu wako Jehova, uaminifu wako ni mkuu katika maisha yetu. Rehema zako hazina kipimo katika maisha yetu. Neema yako ni kubwa katika maisha yetu. Tunainua mikono yetu tukiendelea kukushukuru. Tunaukaribisha uwepo wako katikati yetu. Anza pamoja nasi, tuliza fikra zetu na mawazo yetu tunapokuabudu katika roho na kweli, iwe ni pendezo na wala si chukizo mbele ya madhabahu yako takatifu. Ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kanisa limeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Zaburi yetu ya siku ya leo, zaburi yetu ya kufungua ni zaburi ile ya 66. Nitasoma mistari miwili, nitasoma kuanzia mstari wa 8 na wa 9, mstari wa 8 na wa 9. Zaburi ya 66, Zaburi ya 66, mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasomeka hivi: Enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake, aliyeiweka nafsi yetu katika uhai, aliyeiweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuwacha mguu wetu usogezwe. Amen.
Amen.
Basi tunaendelea na utaratibu wetu. Karibuni waimbaji, tunapojiandaa kusikiliza ujumbe wa siku ya leo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaliitia jina la Yesu kupitia wimbo huu. Hatuna Mungu mwingine, hatuna tunayemwamini ila Yesu tu, jina la Yesu tu. Amen.
Amen.
Jina la pita majina yote ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo, lakini jina la Yesu linaishi. Jina la pita majina yote ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo, lakini jina la Yesu linaishi. Sina jina lingine ila jina lako Yesu. Jina, jina lenye nguvu nyingi ni Yesu, ni Yesu. Sina jina, sina jina lingine bali jina lako Yesu, ila jina lako Yesu. Jina, jina Sina jina lingine, jina lako Yesu, jina lako Yesu, ndilo jina lenye nguvu nyingi, ni Yesu, ni Yesu. Sina jina, sina jina lingine, ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu nyingi, ni Yesu, ni Yesu. Mimi nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa kitu, maana wewe upo nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sina jina, sina jina lingine ila jina lako Yesu. Oh, jina lenye nguvu nyingi, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Oh, sina jina lingine bali jina lako Yesu, jina lako Yesu. Oh, jina lenye nguvu nyingi, ni Yesu, ni Yesu. Amen. Karibu mtumishi.
Amen, amen, amen. Hatuna jina lingine. Mimi sina jina lingine. Waimbaji wanasema hakuna jina lingine, ni Yesu, ni Yesu. Asante Yesu, asante kwa jina lako. Kwa jina lako umetupa nguvu, kwa jina lako umetupa ujasiri, kwa jina lako umetupa mamlaka na uwezo. Kwa jina lako unaumba imani, unatuumbia imani ndani yetu inayoongeza viwango vya uhakika katika kulipokea na kulitafuta. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba useme nasi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi jioni ya leo tunaongozwa na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Kutoka. Wiki iliyopita tulifocus kwa sehemu kwenye kitabu cha Mwanzo, na Roho Mtakatifu alisema na sisi, alituonyesha jinsi ya kumwacha, acha Muumba aamue, acha Muumba, acha Yehova aamue, acha Muumba aamue. Tulisoma au tulifocus katika kitabu cha Mwanzo. Leo tunasogea katika kitabu cha pili kutoka kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Kutoka. Na ujumbe wa siku ya leo, ujumbe wetu mkuu au wazo la wiki ambalo tutatembea nalo kwa wiki nzima, ninasema au tafakari la wiki inasema, jifunze kujiona unafaa.
Amen.
Jifunze, yaani thamini kitu hiki. Waimbaji wametuingiza katika ujumbe tayari. Nyimbo zote walizo tushirikishe katika siku au Jumapili hii ya leo zina mahusiano fulani, ni katika kiwango kingine. Mungu anapenda akutumie katika kiwango kingine.
Na kwa jina hili la Yesu ndilo linalotupa uwezo. Basi somo letu linatoka kwenye kitabu cha Kutoka. Nitaanza kusoma Kutoka 4. Nitasoma Kutoka 4 mstari wa 10. Nitasoma mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 12. Nitasoma kitabu cha Kutoka sura ya 4. Nitaanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 12, kisha nitaruka. Nitakwenda katika mlango wa 15, kitabu kile kile cha Kutoka 15, tutasoma kuanzia mstari wa 22. Kwa awali nitamalizia katika mstari ule wa 25b. Alafu tutaendelea mwishoni, maana lengo kuu kitabu kizima ni mpaka pale mstari wa 27. Kwa hiyo Kutoka 4, 10, 12, alafu tunaruka Kutoka 15, 22 mpaka 25b, alafu baadaye tutaendelea mpaka mstari wa 27, tutamalizia ile mistari miwili pole pole tunapokuwa tunakwenda. Kwa hiyo neno la Mungu linasomeka hivi. Kutoka 4:10. Mungu akamwambia Musa, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Mstari wa 11, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Mungu anamuuliza Musa, ni swali hilo. Ni nani? Ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Mungu anajibu hilo swali, si mimi Bwana. Basi sasa enenda. Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Mungu yuko very specific. Nitakuwa na kinywa chako, yaani lile eneo la udhaifu wako ndilo mimi nitalishughulikia. Nitakuwa na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Twende mstari au twende mlango wa 15 mstari wa 22. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatoka kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani, wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, walipofika sehemu inayoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Mstari wa 24, ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Mstari wa 25, naye akamlilia Bwana. Naye nani? Musa akamlilia Bwana. Mstari wa 25b, Bwana akamwonyesha mti. Bwana akamwonyesha Musa mti, naye Musa akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Bwana akamwonyesha Musa mti, naye Musa akautia huo mti katika yale maji machungu, maji yakawa matamu. Amen. Kwa sehemu ya kwanza,
Amen.
kama nilivyosema mwanzo, jifunze. Unajua Mungu anapotaka kukutumia kuna mahali, yani Mungu hakurupuki. Mungu hakurupuki. Ana mpango mkakati, ana mpango madhubuti, ana strategy yake, ambayo anaweza akiimply ile strategy ina work. Yaani strategy ya Mungu, yaani mpango wa Mungu haukwami.
Amemwita Musa akawatoe wana wake, ambao tukirudi nyuma katika kitabu kile cha Kutoka tulisoma tuna awali mstari, hatukusoma kama kwa kusoma kwa kufocus, lakini tulipita bypassing Kutoka 3 ukianzia jinsi wana wa Israeli walivyolia kwa maumivu, walivyochoshwa kukaa utumwani. Sasa Mungu akapanga mpango, anataka kumtumia nani? Musa. Anamwandaa Musa, anamnyanyua Musa, anaanza kuzungumza na Musa, enenda jifunze kujiona. Yaani wewe mwenyewe ujifunze kujiona kuwa unafaa katika eneo lolote ambalo Mungu amekuweka, au katika eneo lolote, katika wito, katika calling yoyote ambayo una feel moved in your heart, you feel like doing it, and it comes, it keeps coming all the time. Isikilize ile sauti ya Mungu. Sasa Mungu anamconfront Musa kabisa katika sura ya 4. Sasa Musa anaanza kumjibu Bwana kwa kutoa nini? Excuse. Na wala simlaumu Musa katika hili. Tunakumbuka tuliposoma katika kitabu cha Waamuzi, Gideon. Kama Musa alitoa sababu, mimi mtoto mdogo, mimi ukoo wetu maskini. Musa naye anatoa sababu zake hizi hizi. Kinywa changu kizito, ulimi wangu mzito, mimi sio mwepesi wa kuzungumza, tunasema nini, mimi introvert bwana. I'm not extrovert person. Nitawezaje ku reach out kwa watu? Nitawezaje kusimama mbele ya watu? Nitawezaje kuongoza praise and worship? Nitawezaje kufundisha shule ya Jumapili? Sijafundishwa bwana. Unajua hapa kwetu katika society yetu unatakiwa uwe na certification fulani ya ualimu. No, Mungu akitaka anaweza. Huyu ndiye Mungu ambaye tulisema wiki iliyopita, acha Mungu aamue. Kwa hiyo Mungu ameamua kukitumia kinywa kizito. Mungu ameamua kuutumia nini? Ulimi mzito. Anamwambia Musa, enenda, nitakuwa na kinywa chako. Alafu anasemaje? Si kwamba nitakuwa tu, nitakufundisha nini useme. Ilikuwa ni discussion nzito ukiendelea kuisoma. Haikuwa rahisi kwa Musa kuitikia, lakini eventually Musa alitii. Sasa nataka nikuonyeshe tabia ya Musa kutoka katika kitabu cha Hesabu 12. Tukiiona tabia hiyo kitabu cha afu, tutaendelea moja kwa moja kumaliza. Kuna mambo matatu tu nataka niongee siku ya leo. Hesabu, kitabu cha Hesabu 12. Ukisoma na mimi mstari ule wa 3. Kitabu cha Hesabu. Hesabu 12 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: basi huyo mtu, pana koma pale, huyo mtu nani? Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya nini? Ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Yaani wanadamu wote ukiweka pamoja, yaani upole wa Musa uliwashinda. Yaani upole wa Musa ulikuwa namba moja, alafu tafuta wapole wengine. Sasa kama wewe unafikiri wewe ni mpole, yaani bado hujamfikia Musa, kwa sababu Musa alikuwa mpole. Lakini ukisoma katika translation ya Kiingereza ambayo ninapenda zaidi translation ya Kiingereza, hii neno upole imedefine kama neno humble. And Moses was very humble man. And very, very humble. Inajirudia mara mbili pale. Very humble. Sasa nikitaka kulichukua neno humble kulitafsiri au kutranslate katika lugha zetu za Kiswahili, tunasema humble ni nini? Unyenyekevu. Ni unyenyekevu. Amen. Tunaambiwa humble ni unyenyekevu. Kwa hiyo Musa alikuwa ni mpole. Kwa hiyo pamoja na upole, lakini navutwa zaidi kulitumia neno, Alikuwa ni mnyenyekevu. Kwa hiyo Musa akanyenyekea, akaisikia sauti ya Mungu. Alipoisikia sauti ya Mungu, akaendelea kujifunza kwa kujiona kuwa anafaa. Sasa inatupeleka katika mlango wa 15. Ameanza safari. Anawapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Anasema wana wa Israeli walisafiri wakafika mahali, wakafika kwenye mji mmoja unaitwa Mara. Hiyo ni Mara, wakafika Columbus, wakafika Cleveland. Sasa baadaye weka neno la mahali kwako. Wakafika Dar es Salaam, wakafika Mburahati, wakafika Kigogo, wakafika Mwananyamala. Sasa neno Mara linapodifainiwa, maana ya Mara si sawasawa na ile Mara katika ile mikoa yetu 25 sijui pale Tanzania, mkoa ule wa Mara. Pengine kuna connection, sina hakika, lakini kibibilia Mara ilikuwa ni uchungu. Sasa katika hiyo sehemu ya Mara kulikuwa kuna ndio yaani wamekutana na maji, kwa sababu hawa katika safari yao kwa siku tatu, andiko linasema hawakuwa na maji. Sasa can you imagine for 3 days without water? Siku moja nilikuwa najisikia naumwa umwa tu kichwa, naumwa, nikajipeleka mwenyewe kwa daktari. Sasa nimefika kwa daktari, daktari ananiambia eti niko, wanasema nini? Dehydrated. Niko dehydrated, maana yake nina upungufu wa maji. Sasa hizi hazikufika siku tatu, na kunywa kunywa yale maji hapa na pale. Sasa hawa ndugu wanaambiwa hawakunywa maji kwa siku tatu. Sasa walipofika eneo ambalo wanaona maji, oh, Mungu anipe nini tena? Nafasi kwenye kisahani cha dhahabu, Mungu amenipa maji. Wakafurahia sana, lakini katika fahamu zao hawakuona kuwa au hawakufahamu, hawakutambua kwamba yale maji hayanyweki. Maji ni machungu. Nadhani hata sisi tunachukua tahadhari kubwa sana za maji. Wengine wanasema nikinywa maji bila kuchemsha, wengine wanasema nikinywa maji ya bombani, wengine wanasema nikinywa maji ya Kilimanjaro, nikinywa maji ya Uhai, sijui nikinywa maji ya Sam's Club, nikinywa maji ya CVS yananidhuru tumbo langu. Kwa hiyo tuko very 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 sensitive and cautious enough. Kwa hiyo hawa watu walipoonja wakaona maji hayanyweki, tatizo likaanza pale. Kumbuka tunazungumza nini? Jione kuwa unafaa. Jione unafaa. Sasa mkutano ukaanza kumlalamikia Musa. Musa, tupate wapi maji? Wakanung'unika. Yaani usije ukaomba watu wakunung'unikie. Nakumbuka nilipokuwa chuo pale Iringa, kuna mahali tulikuwa tunapaita Ariapango. Kuna kitu kijiwe kile kilikaa, yaani ikipigwa kengele ya kwenda Ariapango unajua kabisa kichwani, kwa sababu unafundishwa kuna nini. Tukaenda Ariapango, kuna nini? Watu wanataka kugomea chakula, wanakula maharage, wanataka nyama. Tunanung'unika, tunaunung'unikia uongozi, tunaunung'unikia uongozi kwamba hatustahili kulishwa tunacholishwa. Manung'uniko yake ni makubwa. Musa ananung'unikiwa. Yaani usiombe unung'unikiwe, na kama hujawahi kunung'unikiwa pengine hutanielewa ni kitu gani nasema. Kama kiongozi, kama mtumishi, nimejifunza kukubali manung'uniko ninayonung'unikiwa. Wakati mwingine ninakosea pasipo mimi kujua, kwa hiyo zile yale malalamiko, manung'uniko ni ya kweli. Wakati mwingine sikosei yani. Kwa maana hapo namwangalia Musa, anakosa gani Musa? Hawa watu au wana wa Israeli ndio walioomba kutoka Misri, wako safarini kuelekea kwenye nchi ya ahadi, wanapita kwenye ups and down, wanapita kwenye changamoto, wanaanza kunung'unika kwa sababu wamekosa maji. Wanamgeukia baba wa watu ambaye amejisema kwamba alikuwa. Sasa wewe, can you imagine manung'uniko ya watu karibu milioni 5 kwa mtu ambaye alikuwa ni mpole kupita watu wote duniani, kwa mtu ambaye alikuwa hawezi hata kufungua, kinasema ulimi wake ulikuwa mzito yani kuongea. Maana afadhali Una uwepesi, Mungu amekupa karama ya kujibishana na wanung'unikaji. Unaweza ukawa kidogo ukawa aggressive katika kuwataki au sio kuwataki, kuconfront. But as a spiritual leader tuna confront in a loving way. Kwa sababu watu wanalalamika, kwa hiyo unajishindwa kujizuia, inabidi na ufight back. Kwa hiyo namwangalia Musa akilalamikiwa, mwenye ulimi mzito, asijua kusema. Sasa Musa afanye nini? Kitu cha kwanza ambacho Musa alikwenda kukifanya, ambacho nataka iwe fundisho la kwanza. Angalia mstari wa 25. Au twende mstari wa 24. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa. Musa ananung'unikiwa. Angalia kitu cha kwanza. Musa anafanya nini mstari wa 25? Naye au Musa akamlilia Bwana. Simama pale pale. Neno akamlilia Bwana manake akarudi kwa Bwana. Manake nini? Kwa lugha nyepesi katika kizazi chetu tungesema Musa akamuomba Bwana. Musa yuko kwenye matatizo, kwenye kiti cha moto, manunguniko ya watu zaidi ya mamilioni. Afanye nini yeye peke yake, mpole wa kusema? Na alikwisha kataa, alishatoa excuses. Mungu siendi, mimi sifai. No, jifunze kujiona unafaa. Na siri namba moja itakayokuwezesha uweze kufaa kila unapokutana na changamoto. Sasa hapa ni manunguniko, changamoto ya manunguniko. There are so many challenges. Na kila mmoja wetu anapita kwenye challenge zake. Lakini what is your first reaction wakati unakuwa confronted, wakati una face changamoto? Musa akamlilia Bwana. Kwa neno la pili, Musa akautafuta uso wa Bwana. Kwa lugha rahisi zaidi, Musa akaomba msaada kutoka kwa Bwana. Wakati unaniita Mungu, ulisema utanifundisha. Ulisema utaweka neno lako. Uliniambia niende, nimekubali Mungu. Angalia mkutano huu. Sasa angalia kitu kinachotokea mstari wa 25b. Bwana hakunyamaza. Bwana akamuonyesha mti. Mti. Mti yani, mti.